Monica Sharapova, habari yako?
Nzuri nzuri.
Na siku nyingi sana hatujaonana. Habari za OG?
Sina hata la kusema, sipo OG.
Kwa nini?
Sipo OG. Nipo tu, nipo tu.
Kwa nini?
Nilitoka.
Kwa nini ulitoka?
Nilitoka tu mi mwenyewe, yani bila kushurutishwa na mtu.
Lakini mmekuwa mnatoka toka, yani wengi mnatoka, kwa nini?
Sasa hilo ni uongozi wao wenyewe, mimi siwezi kusema, wenyewe wanajua siri yao, kwa nini watu wanatoka toka, kuna nini, haieleweki.
Kwa hiyo kumbe tatizo ni liko kwenye uongozi ndio nafanya wenyewe wanamuziki mtoke.
Wenyewe sisi wanamuziki nadhani hatuna matatizo.
Wewe ulitoka lini?
Siku nyingi kwa kweli. Sasa hivi hata miezi mingapi inafika niko nyumbani tu, wala sina popote zaidi ya naingoja bendi yangu ifufuliwe tena. Bendi yangu mimi ni Bongo Beats Band.
Nani? Tom Ongala. Kwa hiyo ikitokea bendi yoyote,
Ikitokea kama yangu bado haijaanza, ikitokea yoyote mimi niko tayari.
lakini kuna tetesi kwamba meneja Kiss wa Mlimani Park Sikinde anataka kukuleta kwenye bendi yake.
Bado sijasikia mimi mwenyewe, labda hiyo kitu ipo njiani sielewi, lakini mimi kwangu sijasikia bado.
Ikitokea utaipokeaje?
Ikitokea mimi ni kazi tu, sina shida na mtu yoyote. Mimi ikitokea ni kazi, nitafanya kazi.
Huoni kwamba ndugu zako wa OG watashumu kwamba watasema kwamba umerubuniwa?
Hapana, kwa kweli sijarubuniwa na mtu yoyote. Niliomba niingie kwa sababu sina kazi sasa hivi. Kwa kipindi kile nilikuwa sina kazi, mpaka sasa hivi sina kazi. Niliomba niingie na nikatoka kwa hiari yangu mwenyewe.
Lakini kuna mengi ambayo umekutana nayo ukiwa kwenye bendi ile. Kipi cha kufurahisha ambacho utajivunia mpaka mwisho wa maisha yako?
Cha kujivunia katika bendi ile kwa kweli nilikuwa na upendo na wanamuziki wenzangu. Nimekaa vizuri mpaka naondoka, nilikuwa na upendo na wanamuziki wenzangu. Pia nilipata faida ya kurekodi nao. Kwa hiyo hicho nimeona ni kikubwa sana kwangu, yani nilikuwa na upendo na wanamuziki wenzangu mpaka naondoka, sijagombana na mtu yoyote.
Tofauti na wanamuziki wengine wengi walioondoka pale, wewe unaisifia. Unafikiri kwa nini wengine walioondoka pale wanakuwa hawaondoki vizuri?
Sasa inawezekana ni ile chimbuko lao la usikinde sikinde. Mimi kwa sababu sikuanzia huko, mimi nimeingia tu kama mgeni, lakini kuna wenyewe OG, yani original ya Sikinde wenyewe wale wakule na Sikinde waliorudi huku kwenye Sikinde ile ya Mlimani. Kwa hiyo wenyewe wanajua wenyewe. Mimi kwa kweli sina historia, lakini kuna wengine waliondoka vibaya, kuna wengine wameondoka vizuri, lakini sasa chimbuko lenyewe la undani mimi silijui kwa kweli.
Hizi fununu za kwamba viongozi wa OG ni wakali wakali ni kweli?
Na hilo linawezekana likawa ni kweli, kwa sababu mimi nilikuwepo kwa muda mfupi.
Wewe si upo pale ukushuhudia?
Sikuwahi kushuhudia, labda nilivyoondoka ndo wenyewe kwa wenyewe huko. Maana mimi nilivyotoka na msululu nao ukatoka kabla ya mimi kuwepo, walitoka kama mmoja wawili, lakini baada ya mimi kutoka nikawa nasikia tena msululu wa OG umetoka. Sasa sielewi huko nyuma ilikuwaje.
Kwa hiyo ukuwahi kushuhudia ule ukali ukali, kushurutishwa shurutishwa au dikteta?
Sikuwahi kwa kweli.
Sharapova, una kazi binafsi pia. Hebu tuzungumzie hizi. Sasa hivi kinaendelea nini?
Sasa hivi mimi kama mimi nipo naendelea na kazi zangu nyingine, naendelea na kazi zangu za muziki binafsi na rekodi na nyimbo zangu, nyimbo ya Mama Samia iko jikoni, mimi kama mimi. Lakini nikipata kazi sehemu nyingine ya bendi iliyokamilika, kwa kweli nitafanya nikiwa naingoja bendi yangu ya Bongo Beats.
Katika kazi zako binafsi, ukiondoa kazi ya Mama Samia, kuna nyingine yoyote ambayo iko jikoni
Moja imeshatoka inaitwa Uswazi, Uswazi ipo.
ambayo
Nimeshaitoa, iko YouTube, watu wa subscribe, wa like, ipo, inaitwa Uswazi.
YouTube unapatikana kwa jina gani?
Na inapatikana kwa jina la Monica Sharapova.
Na hii ya Mama Samia tuitarajie lini?
Mwitarajie soon, yani karibu inatoka.
Na mashabiki unawaambiaje kwa ujumla?
Mashabiki nawaambia wakae mkao wa kula, mambo mazuri yanakuja katika Bongo Beats na katika nyimbo zangu mimi mwenyewe kama Monica Sharapova.
Asante sana.
Asante, asante sana, nashukuru.